Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimerusha makombora 71 na ndege zisizo na rubani 23 katika mkoa wa Belgorod kwenye muda wa saa 24 zilizopita na kumjeruhi mtu mmoja. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Anasema kwenye wilaya ya Belgorod, makazi ya Krasny Hutor, Otradoe, Petrovka, Chaik, Shetinovka, Yasin Zori na Sevrokony yalishambuliwa na makombora 11 na droni 8, tatu kati yao ziliangushwa na mfumo wa ulinzi wa anga. Raia mmoja alijeruhiwa. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema vikosi vya kijeshi vya Ukraine haviwezi kurejesha maeneo yaliyopotea. Namnukuu, anasema jeshi letu halina nguvu za kutosha kufanya hivi. Ni kweli, alisema kwenye mahojiano na shirika la habari la Kyodo la Japan akijibu swali. Zelensky aliongeza kuwa mzozo wa Ukraine umeingia katika hatua ngumu. Hapo awali Zelensky alisisitiza kwamba Ukraine inapaswa kuendeleza mzozo hadi mipaka 1991 itakaporejeshwa. Walakini katika wiki chache zilizopita Zelensky na mkuu wake wa wanajeshi Andrei wameanza kukiri kwamba haitawezekana. Lakini upande wa jeshi la Urusi wao hawajaonekana kukiri maneno hayo ya Zelensky. Wanaona kama ni mbinu ya Zelensky kuwa hadaa, japo malengo yao wao bado hayajatimia. Vile vile vikosi vya Urusi vimeshambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine na vituo vya kudhibiti ndege zisizo na rubani katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban wanajeshi 35 wa Ukraine na kuharibu bunduki tatu kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Vile vile mamlaka ya China inatumai kuwa pande zinazohusika kwenye mzozo wa Ukraine zitajizuia na kwamba hali hiyo itatatuliwa kisiasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian anasema wakati akitoa maoni yake kuhusu uwezekano wa kuanza tena majaribio ya nyuklia ya Urusi. Anasema tunatumai kuwa pande zote zinazohusika kwenye mzozo huo zitadumisha utulivu na kujizuia kutafuta kusuluhisha mzozo wa Ukraine kisiasa kupitia mazungumzo na mashauriano, alisema katika mkutano akijibu swali kuhusu kile ambacho Wizara ya Kigeni ya China inaweza kutoa maoni yake kuhusu madai ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov kwamba Urusi inatathmini uwezekano wa kuanza tena majaribio ya nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya nje hapo awali alisema kwamba huku kukiwa na sera ya Marekani ya kupanuka, kuna tafakari ya kuanza tena majaribio ya nyuklia nchini Urusi. Kulingana na yeye, hali bado ni ngumu na inatathminiwa kila wakati. Mwanadiplomasia wa Urusi alithibitisha kuwa kuna hatari ya kubadilishana nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ziara ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Kiev ilipangwa kabla ya kusambaratika kwa muungano utawala nchini Ujerumani mapema mwezi wa Novemba. Lengo kuu la safari hiyo ni kuelewa ni nini Volodymyr Zelensky amejiandaa kufanya ili kutatua mzozo wa Ukraine, gazeti la Bild limeripoti likinukuu vyanzo vya msafara wa Scholz. Kulingana na chapisho hilo, Scholz alikuwa amepanga kwa dhati kuzuru Ukraine baada ya uchaguzi wa Marekani na kabla ya Donald Trump kushika wadhifa wa rais wa Marekani. Anataka kuonyesha kwamba licha kuanguka kwa muungano huo na uchaguzi wa mapema wa bunge, bado anasalia kuwa kansela wa sasa wa Ujerumani na yuko tayari kushiriki katika mazungumzo muhimu ya kisiasa, gazeti hilo lilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanashikilia mpango kwenye uwanja wa vita kwenye eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kufanya iwezekane kwa wanajeshi wa Ukraine. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanashikilia maeneo mengi kwenye uwanja wa vita hasa kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk na kufanya isiwezekane kwa wanajeshi wa Ukraine kupata eneo huko. Denis Pushilin, mkuu wa jamhuri hiyo, anakiambia kituo cha television cha Russia 24. Sasa twende moja kwa moja kwenye mkoa wa Kursk kuangalia kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko kwenye uwanja wa kivita, ambapo jeshi la Ukraine limeendelea kupoteza wanajeshi wao, ambapo takriban wanajeshi 250 wameweza kuuawa katika mwelekeo wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema na kuongeza kuwa askari mmoja wa Ukraine alijisalimisha. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 37,355 tangu mapigano yaanze kwenye mkoa wa Kursk pekee. Vilevile vitengo vya kikundi cha vita kaskazini viliwashinda wanajeshi wa Ukraine karibu na Alexandria, Viktorovka, Lebedevka, Leonidovo, Malaya Loknya, Martinovka, Nikolaevo Darino, Nikolsk, Novaya Sorochino, Novoivanovka, Plekhovo na Seldikovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba hata kama Umoja wa Ulaya bado hujaanza uamuzi juu ya kutuma wanajeshi Ukraine, unazingatia chaguzi zote, maafisa wawili wa AU wanasema katika mkutano na waandishi wa habari. Ikiwa wanajeshi wa Ulaya watatumwa, basi nchi zote wanachama zitalazimika kukubaliana. Majadiliano haya bado hayajafanyika, alisema Paul Finyo, msemaji mkuu wa Tume ya Ulaya. AU itaiunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kadri inavyohitajika. Kwa uwazi, chaguzi zote bado ziko mezani, msemaji wa tume ya AU kuhusu masuala ya ndani, uhamiaji na usalama wa ndani alisema. Vile vile, kama sehemu ya mpango wa msaada wa kijeshi wa Kansela Olaf Scholz uliotangazwa hivi karibuni euro milioni 650 sawa na dola milioni 683 kwa Ukraine, Ujerumani inapanga kutuma mifumo ya ulinzi ya anga ya Iris-T, mizinga Leopard-1 pamoja na ndege zisizo na rubani za uchunguzi na kushambulia Kiev. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani Mitko Muller anawaambia waandishi wa habari. Naibu msemaji wa serikali ya Ujerumani Wolfgang alisema sehemu kubwa ya vifaa vya silaha kwa Kiev ilitangazwa mwezi Oktoba. Hapo zamani kifurushi cha euro bilioni 1.4 kilijumuisha mifumo miwili ya Iris-T, mizinga 10 ya Leopard 1A5 na makumi ya mizinga mingine pamoja na mamia ya roketi. Mapema Jumatatu, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliwasili katika mji mkuu wa Ukraine kwa ziara ambayo haijatangazwa, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kwenye kipindi cha miaka miwili na nusu. Mkuu wa serikali ya Ujerumani alitangaza mnamo kwenye X kwamba atamwambia Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuhusu mipango ya Berlin ya kutuma silaha zenye thamani ya euro milioni 650 kwa Kiev baadaye mwezi huu. Ujerumani ni nchi ya pili kwa kuuza silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Imetoa jumla ya euro bilioni 28 katika msaada wa kijeshi uliopita na ujao kwa Kiev. Katika bajeti yake iliyopendekezwa 2025, nchi hiyo ilitenga euro bilioni 4 kwa ajili ya msaada, nusu ya kiasi ilichotumia mwaka huu. Bajeti bado haijaidhinishwa na Bundestag. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.